Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma, na si mwingine mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vipenzi vya Allah, vipenzi vya mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kuwatakieni salamu hiyo za watu wa peponi na kuwatakieni pia utazamaji mwema, ndugu wapenzi watukufu, vipenzi vya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama alyaumu, ama siku ya leo, tupo katika mwendelezo wetu wa vipindi vyetu mbalimbali. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba maisha haya ya dunia ni maisha fatara basita, ni maisha ambayo yana maumbile mafupi sana, yana maumbile madogo. Yule aliyopata katika dunia hii, mimi nasemaga hakupata na yule aliyokosa pia hakukosa. Limadha aqulu hadha? Kwa nini ninasema hivi? Kwa nini ninasema hivi kwamba yule aliyopata hakupata na yule aliyokosa hakukosa? Ndugu yangu mtazamaji, aliyoikosa akhera huyu ndio amekosa kweli kweli, na yule aliyoipata akhera huyu ndio amepata kweli kweli. Ndugu mtazamaji, leo tutawasomea hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira ibn Abi Huraira Abdurrahman bin Sakhri radhiyallahu anhu qal, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, amepata kumsikia mtume wa Allah akisema, rehma na amani zimshukie juu lake. Amesema mtume sallallahu alayhi wasallama, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fa'tu minhu ma mastata'tu. Ndugu yangu mtazamaji, nimekusudia kuisoma hadithi hii. Kuna muda huwa tunafahamishana haya majambo. Kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yale ambayo ametuamrisha basi ametukataza nayo, basi tukae nayo mbali, ikiwemo katika mambo makubwa aliyotuharamishia na aliyotukataza Mtume sallallahu alaihi wasallama, ashirku billah, kumshirikisha Allah. Ndugu mtazamaji, ni jambo kubwa na ni balaa zito, na Allah anasema katika Qur'ani, inna shirka la dhulmun adhim. Mzee Luqmani alimwambia mwanawe, ya bunayya la tushrik billah, ewe kitoto changu usithubutu katika maisha yako kumshirikisha subhanahu wa ta'ala. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni balaa kubwa, ni balaa zito kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yani katika maisha yako yote, katika nasaha za mzee Luqmani alikupa kimuhusia mwanawe, ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu shirki ni balaa kubwa. Ndio maana hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, yale ambayo mimi nawakatazeni kutokana na hayo basi jiepusheni nayo, ikiwa adhulma, kusema urongo, kudhulumu, naam, kusengenya, wazina, kuzini, na kunywa pombe na mambo kadha wa kadha. Lakini katika hayo ushirikina ndio balaa kubwa zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hamsamei mshirikina akienda siku ya Kiyama amekufa amefika kaburini na ushirikina wake, Basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yaghfiru an yushraka bihi, Allah subhanahu wa ta'ala hamsamei mshirikina. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Mwenyezi Mungu azza wa jalla husamehe mambo mengine mengine isiyokuwa ushirikina. Uende mbele ya Allah una makosa mengine tofauti na ushirikina, lakini ukienda na ushirikina, la yaghfiru an yushraka bihi, Allah msamehe mshirikina. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Abu Huraira, Mtume anasema ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, yale niliyowakatazeni jiepusheni nayo. Wama amartukum bihi, na yale ambayo niliowaamrisheni basi yafanyeni kwa kiasi ambacho mnachokiweza. Ndio kule Mwenyezi Mungu anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah subhanahu wa ta'ala hailazimishi nafsi kwa jambo ambalo liko out na uwezo wake. Mungu ukikuta na kuamrisha jambo wewe, basi jambo hilo liko ndani ya uwezo wako. Mfano as-sala, kusali, jambo ambalo liko ndani ya uwezo wako. Lakini angalia kwenye swala la hija, jambo ambalo linahitaji nguvu ya kipesa, swala ya zaka linahitaji nguvu ya kipesa, ilo Mwenyezi Mungu hakulitia kwa lazima kwa kila mtu, isipokuwa kwa watu maalumu waliofikia kiwango cha pesa hicho au kiwango cha gharama hizo au uwezo wa kuliendea jambo hilo. Ndugu mtazamaji, ndio maana hapa Mwenyezi Mtume sallam anasema yale niliyoamrisheni yaendeni kwa nguvu vile muwezavyo, usijikalifishe kiasi ambacho mpaka ukaona sasa hapa. Mfano mtu mwingine Allah amesema kwamba yani kwamba mu'min na msikiti kama vile samaki na bahari. Basi Mtume sallam anasema mu'min na msikiti kama vile samaki kumtia kwenye maji au baharini, yani inakuwa ni bora kwake sana kuikaa msikitini kuliko sehemu yote. Isije ukakaa maisha yote wewe uko msikitini tu, msikitini asubuhi, jioni, mchana, jioni, unasema mimi msikiti msikiti. La hasha, mastata'tum, kwa kiasi kile ambacho nyinyi mnachokiweza. Fa innama, hakika si vinginevyo, ahlaka alladhina min qablikum, wameangamia wale kabla yenu nyinyi. Wameangamia kwa sababu gani? Kathratu masailihim, yani kuuliza uliza kwao, mambo mengi wamuuliza, wameangamia. Mfano kama watu wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, walikopo wamepewa mtihani wa kumchinja ng'ombe, basi wakawa wanauliza uliza maswali mengi, huyo ng'ombe aweje, ng'ombe huyo awe ukubwa hivi. Nyie bana mmeambiwa mchukue ng'ombe mumchinje, iwe kafara ya jambo hili, maana sijui ng'ombe huyu anenepe au awe hivi. Wanauliza maswali mengi mengi mengi, hatimaye siku ukaja ukawakuta mtihani mzito kutokana kwa kule kuuliza uliza maswali kwao. Ndugu yangu mtazamaji na mpenzi mfuatiliaji wa Maalim Shabani, hakika wameangamia kabla yenu nyinyi kwa kuwauliza uliza masala mengi. Hivi kwani tunamwabudu Mwenyezi Mungu, hivi Mwenyezi Mungu yuko wapi? Mtu anauliza kitu kama hicho. Anta jahil muraqab, yani wewe ni jahili ambaye uliyepitiliza. Hivi Mungu anaishi wapi? Ukimwambia Allah subhanahu wa ta'ala yupo katika arshi yake tukufu, hivi Mungu anafananeje? Wa bluu au wa rangi gani? Hivi Mungu ana ngozi? Hivi hayo ni maswali mjinga mtu anauliza vitu kama hivyo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallam anasema fa innama ahlaka alladhina min qablihim, wameangamia kabla yenu nyinyi, kathratu masailihim, ule kule wingi wa kuuliza uliza, hivi itakuwaje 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 itakuwaje, mpaka unafikia sehemu sasa unafikia ukomo akili yako. Ndio maana unaambiwa wewe ukiona inakujia fikra ya nini ya kuwaza akili na kuja ile ya kusema hivi Mwenyezi Mungu ilikuwaje. Ukikuta kichwa kinaenda huko, jambo la kwanza mlani shetani, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, alafu sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shetani utakuwa umemkimbiza kwenye kichwa chako, na itakuwa ile akili ya kufikiria upuuzi kama huo utakuwepo haupo. Na jambo lingine ambalo lililoangamiza kabla yenu, wakhtilafuhum, na kule kukhitilafiana kwao, ala anbiyaihim, na mitume wao. Yani mitume wanataka hivi, wao wanataka hivi. Wamefika sehemu Nabii Musa yuwaambia watu wake, Kwamba maji jamani, msinywe maji haya, hakikisheni mnywe tu kwa mikono, kwa mikono, msije mkachota kitu mkanywa. Wao wakaenda kinyume, yani wakiambiwa hivi wao wanakwenda hivi. Kutokana na hilo basi waliangamia kabla yenu kutokana na majambo kama hayo. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea Imam Bukhari na Muslim. Hadithi inairudia kwa mara ya mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, maana haitukum anhu fajtanibuhu, yale niliyowakatazeni enyi umma wangu basi jiepusheni nayo. Wama amartukum bihi, na yale ambayo niliyoamrisheni kwayo, fatu minhu mastata'tum, basi yaendeeni kwa kadiri vile mwezavyo. Fa innama, hakika si vinginevyo, ahlaka alladhina min qablikum, wameangamia wale ambao kabla yenu nyinyi, kathratu masailihim, kwa kuuliza uliza maswali mengi kwao, wakhtilafuhum, na kule kukhtilafiana kwao, ala anbiyaihim, juu ya mitume wao. Wamepata maangamivu kwa kwenda kinyume na mitume vile ambavyo wanavyotaka. Ndugu mtazamaji, hadithi ipo katika 40 an-Nawawi. Ni hadithi ya 9 katika kitabu cha 40 an-Nawawi. Hadithi hii ni ya Abu Huraira na hadithi hii imesahihishwa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, tunakumbushana kunako dini yetu. Mimi na wewe sote sisi ni wasafiri watarajiwa, tuelekea akhera. Hapa tuko katika chumba cha majaribio, chumba cha mtihani. Na Mwenyezi Mungu alivyokuwa mpenzi wa viumbe vyake, kaanza kutupa majibu kabla ya kutuingiza kwenye chumba cha mtihani. Alishawaambia, jamani, mkifanya hili basi huku mtakutana na hili na mtakutana na hili. Yaani kwamba mkisali, mkifunga, mkimcha Allah, mkiacha shirki, mkiwa watu mmesimama sawa sawa, basi Jannatul Firdaus ndiyo itakuwa mafikio yenu. Jannatul Firdaus ndiyo mafikio yenu. Mkinywa pombe, mkizini, mkifanya hivi, mkifanya hivi, mkifanya unafiki, mkifanya ghiba, mkifanya usengenyi, kusingiziana, kutukanana, kukashifiana, basi jahannamu ndio itakuwa mafikio yenu. Mtakuwa mmefikia katika moto wa jahannam. Sasa angalia majibu kashatupa ya mtihani wetu tunaoufanya hapa sasa. Mimi na wewe tuko kwenye chumba cha mtihani, lakini majibu yetu Allah kashatuwekea kabisa. Sasa wewe utachagua mwenyewe kupita njia ya kwenda majibu sahihi au upite njia ya kwenda kwenye majibu ambayo sio sahihi. Ndugu mtazamaji, sisi tujitahidi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema hakuna ujanja kuiendea kheri isipokuwa kwa huruma ya Allah, na wala hakuna ujanja katika kuyawacha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiyoyataka isipokuwa kwa huruma yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ni muombe Mwenyezi Mungu mimi na ninyi atupe taufiki ya kuyaendea yale yote ambayo ametuamrisha na kuyawacha yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kwayo. Basi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kwa kufanya hivyo tutakuwa ni wenye kufanikiwa katika maisha yetu ya dunia na maisha yetu ya kaburini na maisha marefu ya siku ya kiyama yasiyokuwa na mwanzo wala na mwisho, maisha yenye mwanzo tu lakini hayana mwisho. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Ummu Shifa, nyuma ya kamera akisimama vyema kijana Nasoro akihakikisha gurudumu hili linakwenda hewani. Nikutakia utazamaji mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitan pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.